Kuna mtu anakutafuta. Huyu mtu namuona maeneo ya Kigamboni anasema kuna issue nataka kuongea na wewe, kama kuna jambo la ya kikazi ya kibiashara, lakini kama kuna kama sijui tangazo sijui nini, kuna issue nataka nionane na wewe. Namsikia anatokea Kigamboni. Ni nani huyu?
Bado sijamfahamu vizuri.
Kama tangazo sijui kuna kitu ambacho kinahusiana na mambo ya kazi, kitu ambacho unaweza kufanya for tempo. Kigamboni kuna nani? Wewe una mazoea naye?
Kigamboni kuna chuo cha Mwalimu Nyerere pale. Kuna rafiki yangu anasoma pale.
Anasoma. Anajishughulisha na nini nje ya kusoma?
Yeye sasa hivi ni anaigiza igiza tu.
Anaigiza igiza. Hajawahi kukushirikisha
Kuna siku alishai kuniambia.
kwamba
Alikuwa ananiomba eti nikaigize.
akaona naomba ukaigize. Anaitwa nani?
Gideon.
Gideon. Mimi nimesema nini? Kwani nimekwambia kuna mtu anamuona Kigamboni kuna jambo kuta kama la matangazo. Kuigiza si matangazo, si kwenye TV kama matangazo. Kama nakuita usiende. Kuna mtego.
Sawa.
Sawa? Yaani ana mtego, yaani anatumia akili nyingi sana, hakuna anaweza akakusogeza karibu na wewe kivipi. Kila anapokutafuta anakuta wewe uko busy.
Hata hivyo nilimkatalia.
Ulimkatalia, usiende.
Ndio.
Kuna mtego.
Sawa.
Sawa? Mjanja yule. Anataka kutupa karata kwa staili yake. Haleluya. Magoti kasali, mwambie Mungu nipe kibali, nipate pa kuanzia. Nenda kaianze. Yeah. Kwani kuna mtu alikuwa anauza samaki au anafuga samaki? Eh? Samaki wa kufuga au samaki wa kuuza au wale samaki wa urembo? Eh? Biashara za samaki. Wale urembo, samaki wa urembo wale, samaki wa urembo. Okay. Kuna kitu hakiko sawa. James alifanya kiko sawa. Lakini tutatafuta muda wa kifamilia, tutalitengeneza kifamilia, tuling'oe hii roho. Sababu inazuia miradi. Yaani kuna mtu alimpa kitu akumrudisha hela yake. Yule mtu akanungunika rohoni, kuna kitu kama kalani. Kwa kila mradi ambao kwenye kifamilia utataka kufanyika, ile laana inatembea. Sawa. Haleluya. Haya. Nilikwambia kwamba ulibaki shule.
Ndio.
Ulibaki shule nilikwambia, na shuleni kwenu sijawahi kufika.
Ndio.
Naomba nikutajie shuleni kwenu kulivyo. Alafu nikawaambie tunapiga wapi. Ukiwa unaenda karibuni na duka unaponunua vitu vya kutafuta vya kula, kuna mti.
Ndio.
Mti wa nini huo?
Bibo.
Eh?
Bibo.
Bibo, bibo ndo nini? Mkorosho. Eh? Nani aliwahi kukupa kitu akakuongezea? Yaani kama ulinunua ndazi au kama kitu fulani akakupa na chongeza, na nyongeza.
Hmm? Sijajua.
Eh? Yule mama anauza duka pale, simama mtu mzima mweusi.
Eh.
Anaitwa mama nani?
Aunt Irene.
Eh?
Irene.
Anaitwa Irene. Sawa. Kuna siku moja unakumbuka ulikuwa shule, uliumwa ukatapika sana.
Ndio.
Ulikuwa unaumwa nini walikwambia? Ha? Na wakati unakuja huku nyumbani, kuna kitu gani ambacho ulikuwa unakitafuta hujakiona, hujarudi nacho? Hujui kama nimekisahau au kimepotea. Unakumbuka? Okay. Tight yako iko wapi?
Nimesahau.
Eh?
Nimesahau.
Umesahau wapi?
Shule.
Sasa mimi nimejuaje? Alikununulia rangi gani?
Nyeusi.
Nyeusi. Alikununulia nani?
Mama.
Unajua hiyo tight nyeusi? Amerudi nayo? Alikwambia atanunua zingine, amezisahau shuleni, amekuja nazo church. Ninaona nguo umesahau shuleni tight. Naona wanaichezea. Sasa kuna kitu ambacho wana plan kufanya. Wanataka wakutengenezee fungus za kudumu kupitia tight nyeusi. Usiivae. Turudi shuleni usiivae. Usije ukaivaa hata siku moja. Siku utakapoivaa utapata fungus. Tight nyeusi. Tumeelewana? Mungu akubariki sana. Eh?